VisiwaniTV, ulipo tupo.
Kulipoitishwa uchaguzi wa marudio wa Machi 2016, sisi kwa upande wetu tuliamua kutoshiriki kuhalalisha kwa sababu hakukuwa na msingi wowote wa kisheria uliohalalisha kuitishwa kwa uchaguzi huo wa marudio, bali ulikuwa ni njia tu ya CCM kujihalalishia kubaki madarakani kwa hila. Kwa kuamini kwenye moyo ule ule wa maridhiano, tulianza jitihada za ndani kwa wenzetu wa CCM Zanzibar kama viongozi tuliopewa dhamana na wananchi wa Zanzibar, tuzungumze kutafuta ufumbuzi wa mkwamo uliotokana na uchaguzi, lakini kwa mara nyingine tena wenzetu hawa walikataa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano, kwa sababu zilizo wazi, kama wasemavyo wahenga, vita vya panzi neema ya kunguru, na kwa kuendeleza pia falsafa yake ya kutugawa ili watutawale, haikutaka kabisa kabisa kujihusisha kwa njia ya kutafuta suluhu zaidi ya kuwa mchochezi mkubwa wa mkwamo huu. Tunashukuru kwa jumuiya ya kimataifa kwa upande wake imejitahidi kutoa msukumo mkubwa kufanya kila lilo ndani ya uwezo wake, lakini kilicho dhahiri ni kuwa wenzetu hawataki chochote kile zaidi ya kusalia madarakani kinyume na matakwa ya Wazanzibari. Wazanzibari wenzangu, ni wazi kuwa nchi yetu ipo njia panda kutokana na mkwamo wa uchaguzi mkuu wa 2015. Umoja na mshikamano tuliotaka kuujenga kupitia maridhiano haupo tena. Siasa za chuki na ubaguzi zimerudi upya na kutamalaki ndani ya serikali iliyojiweka madarakani kinyume na katiba na nje ya serikali pia. Hali ya maisha kwa wananchi wa Zanzibar imezidi kuwa mbaya. Dharau kutoka kwa uongozi wa ndugu zetu wa damu imekithiri. Zanzibar imekosa mtetezi. Yote haya ni kwa sababu wenzetu wa CCM Zanzibar wamekubali kuigawa nchi hii. Matokeo yake, badala ya kuendeleza kile kizuri kilichotokana na maridhiano, hivi sasa Zanzibar inasifika kwa mambo yafuatayo. Mosi, kuwa na serikali iliyojitwalia madaraka kwa mabavu bila kuheshimu matakwa ya wananchi wa Zanzibar ambao kikatiba ndio wenye mamlaka ya kuamua nani awe kiongozi wao. Pili, kuendesha nchi kinyume na matakwa ya katiba Zanzibar ya mwaka 1984 pamoja na marekebisho yake ambayo yanataka kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Tatu, kufanya marekebisho ya sheria yenye dhamira ovu ya kuendeleza mifarikano, chuki na uhasama. Sheria hizi ni pamoja na sheria ya tume ya uchaguzi na sheria ya uchaguzi wenyewe. Nne, kupandikiza mbegu za ubaguzi miongoni mwa Wazanzibari kwa kitendo cha serikali iliyopo kuwapa haki watu wa kundi moja na kuwanyima wengine. Haya yanadhihirika katika suala zima la ajira hivi leo, ambapo kijana wa Kizanzibari haajiriwi kwa uwezo wake, bali anaajiriwa kwa kuangaliwa amezaliwa wapi na amezaliwa na nani kwa itikadi ya kisiasa. Pia hata vyeo navyo vinagawiwa kwa misingi hii. GSO iliyotarajia kufanya kazi ya kuhakikisha usalama wa nchi leo imegeuka kwa kikundi cha kupita mitaani kutafuta itikadi za kisiasa za wanaomba ajira wao na wazazi wao. Tano, kukandamiza haki za watu kwa kiwango cha kuhuzunisha mno. Tuna miaka 7 sasa mashehe wetu wapo gerezani bila ya kuhukumiwa, wamekosa watetezi, familia zao zimebaki wakiwa. Cha kusikitisha ni kuwa hata wale waliokuwa wakihangaika kuwaombea misaada ya hapa na pale, nao pia wametishwa ili wasifanye hivyo. Kwa kukosa kuheshimu maridhiano, sasa tumebaki kuwa utawala wa kukomoana. 6, kuwabagua Wazanzibari katika kupata nyaraka na huduma muhimu kama vile vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho vya Mzanzibari ambavyo hutumika kwa matumizi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na haki ya kujiandikisha katika daftari la wapiga kura ili kupata haki zake za msingi za kuchagua na kuchaguliwa, kusafiria, benki, huduma za miamala ya simu, pia kwa wanafunzi wanaojiunga na elimu ya juu. Kwa masikitiko makubwa, vitambulisho hivi navyo hutolewa kwa ubaguzi kutegemeana na itikadi ya mtu ya kisiasa anayodhaniwa kuwa nayo. Wananchi wananyimwa haki za msingi na wengine kuharibiwa hatima za maisha yao kwa kunyimwa kitambulisho hiki muhimu. 7, kuna ubadhirifu mkubwa unaofanyika serikalini hivi sasa, na kwa kuwa kila mmoja anahusika na ubadhirifu huo, kila mmoja anamfumbia macho mwenzake. Kwa mfano, miradi yote mikubwa inayosimamiwa na mfuko wa hifadhi ya jamii wa Zanzibar ZSSF ni ulaji wa baadhi ya wakubwa. Zipo pia taarifa kuwa baadhi ya wakubwa wamejichotea mamilioni ya fedha kutoka benki ya watu wa Zanzibar, ukiacha zile walizozichukua katika kipindi cha uchaguzi marudio 2016 pamoja na chamani kwao CCM. Pia kuna taarifa za fedha za mwekezaji mmoja binafsi ambazo wakubwa serikalini wamezifanya ngawira kwa kugawana miongoni mwao. Si ajabu kwa hivyo kwamba miradi kadhaa imeshindwa kuendelezwa kwa sababu za kifisadi. Wazanzibari wenzangu, nimetumia siku ya leo kuwakumbusha tulikotoka na kuangaza tulipo hivi sasa ili tutafakari kwendako. Najua Wazanzibari walio wengi hawakuchagua tuwe hivi tulivyo leo. Ndio maana chaguo lao katika uchaguzi mkuu wa 2015 lilionyesha dhahiri kuwa wanataka mabadiliko. Mabadiliko ya kututoa tulikokuweko na kuturejesha kule ambako maridhiano yatuonesha kuwa tungeliweza kufikia kama tungekwenda kwa umoja wetu chini ya viongozi wanaoamini kwa dhati maridhiano ya Zanzibari na waliodhamiria kuwaunganisha Wazanzibari wote ili watumie vipaji vyao kujenga Zanzibar yao kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo basi, kuna kila sababu ya kuanza sasa kufikiria mwelekeo wa nchi yetu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwakani 2020, maana hiyo ni fursa nyingine adhimu kwa wananchi wa Zanzibar kuhakikisha kuwa tunapata viongozi wenye nia ya dhati ya kuturejesha kwenye maridhiano ili kuyafikia yale tuliyotarajia katika siku kama ya leo miaka 9 iliyopita. Na saa zangu kwa Wazanzibari wenzangu ni kwamba tuitumie siku hii ya leo tunapoadhimisha miaka 9 ya kura ya maoni iliyotuletea maridhiano kuhuisha upya ari na moyo wa maridhiano ili kuirudisha Zanzibar kwenye misingi imara wa umoja na masikilizano tuliojenga miaka 9 iliyopita. Ili kufikia huko, Kuna haja kwa Wazanzibari kwa umoja wetu kushikamana kwa dhati na kukataa kubaguliwa kwa namna yoyote. Tuangalie hatima ya vizazi vyetu na nchi yetu. Zanzibar iliyoungana ndiyo Zanzibar imara inayoweza kusimama kwa ustawi wa watu wake. Abraham Lincoln aliyewahi kuwa rais wa Marekani aliwahi kusema kuwa a house divided against itself cannot stand, yaani nyumba iliyogawika haiwezi kusimama. Nichukue nafasi hii kumwambia ndugu yangu Dr. Shein aliyoyafanya na kuyasimamia kwa nguvu zake zote kuigawa nyumba yetu na kuturejesha nyuma katika kipindi hiki cha miaka 4 bila ridhaa ya Wazanzibari, kuvunja maridhiano, kuwabagua wananchi kwa misingi wanapotoka au itikadi zao za kisiasa, kuongoza ufisadi na kadhalika. Basi atambue kuwa dhambi hii haitamuacha na Wazanzibari hawatamsamehe.
Ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.